Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa Waislamu, ndugu zangu katika imani, mliojaliwa na tuliojaliwa sote kumwamini Mungu, tukamwamini Mtume siku ya Kiyama na manabii. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila muumini aliyeamini yao na kuyasadiki. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale wote watakaofuata sunna na mwenendo wa mtume huyu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tufe tukiwa ni Waislamu, tufuke tukiwa ni Waislamu, atuepushe na adhabu za kaburi, atupe neema katika makaburi yetu, na wajalie wazee wetu, wazazi wetu waliokufa katika hali ya kuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu awafanyie makaburi yao kuwa miongoni mwa mabustani ya peponi, na wapunguzie adhabu, awape neema, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sote tusionje hata robo ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe neema. Ndugu zangu, leo nitagusa kidogo swala hili. Nimeona watu wengi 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 wanalizungumza, inawezekana bila elimu, na kila siku wanasema unaweza kuwa unasoma lakini uwezo wa kufikiri kuhusu masuala mengi ya kidunia ni mdogo. Unaweza kuwa umesoma dini lakini uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana, ukabaki wewe unafikiri migogoro tu baada ya kufikiri maendeleo. Na hii ndio inapelekea baadhi wengi wetu viongozi wa kidini tunaojiita, tumekuwa badala ya kuleta neema na mabadiliko ya kiuchumi, tumekuwa tunaleta kila siku kila siku migogoro ya kijamii, ima madhehebu, baina ya mtu na mtu. Ndugu zangu, nimekuwa nikimsikiza kila Muislamu kwenye swala la Palestina. Nisikilizane kwa makini, kila Muislamu swala la Palestina, badala ya kuzungumza swala linakwenda vipi, lifanyweje, kila Muislamu anasema Waarabu ni wajinga, Waarabu wapumbavu. Anafikiri anasema hivyo. Mimi sisemi hivyo, lakini nasema wanavyosema baadhi ya watu. Waarabu hawana maana, ni wanafiki. Kwa nini wanashinda kwenda kuipiga Israeli? Wangefuta tu yote. Yaani kila mmoja anasema lake kwa chuki. Mwingine anawapongeza wale Wairani kwamba wale ndio wanaume vizuri, wana nuclear, wana jeshi la kutosha, wana teknolojia kutosha, Waarabu hawana, ni wanyonge, wapumbavu, wajinga. Lakini ukisikiza maneno haya ni maneno ya watu wanaosoma, wanajiita wamesoma dini na wanajiita wamesoma shule, lakini kwa ukweli, bila kufichana, leo nazungumza ukweli, haya ni maneno ya kipuuzi ambayo yaingia hata akilini. Hivi nyinyi mnafikiri uwepo wa manabii na mtume na mitume walikuja kufanya kazi ya kuua watu? Hakuna mtume hata mmoja aliyekuja kulipa kisasi cha kuua watu. Ingekuwa kama ni hoja mtume kuua watu, ingekuwa ndio kazi ya mtume. Hata hao wasiokuwa Waislamu wanaosema wanamfuata Yesu, kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni kusamehe. Yesu anasema samehe mara 70, mara 7, mara 70. Yesu anasema anayekupiga shavu la kushoto mwachie na la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Yesu. Ukimsoma Ibrahim aliyeishi pale Palestine, Ibrahim wakati anatoka Iraki alifika pale Misri, alimkuta mtawala dhalim sana. Sikiliza kikisa, kama ni wewe usingeweza, hata mimi nisingeweza. Ibrahim alikuwa na mke wake anaitwa Sarai. Sarai alikuwa ni mwanamke mzuri sana, mrembo. Mfalme yule alivyomuona vile alimtamani. Akamwambia, akamkaribisha Ibrahimu. Wakati anataka kulala, mfalme akamchukua mke wa Ibrahimu akaenda kulala naye. Ibrahimu akaulizwa, huyu nani yako? Ibrahimu akasema, huyo ni dada yangu. Yule mfalme kwa sababu dhalimu akamchukua mke wa Ibrahimu akijua kwamba ni dada wa huyu kijana, akaenda akalala naye usiku ili afanye naye uchafu. Sikiliza visa vya manabii. Wewe nani? Mnapotaka au tunapotaka Waislamu kufanya maamuzi, turudi katika Qur'ani na Sunna, na visa vya manabii vitatuongoza. Uislamu sio maarifa ya kichwa chako au kichwa changu. Uislamu ni elimu, na elimu lazima iwe na matunda, isilete fitna tu. Wallahi nakwambia Waislamu, na ukitaka kuiamini haya maneno yangu, angalieni duniani kote makundi yote yanayopigana, yanayotumia bunduki kinyume na Uislamu, hakuna hata kundi moja limeshinda. Muislamu ambaye ajui atakuuliza, mbona mtume alipigana? Wewe mtume? Wewe mtume? Mtume alipigana kwa amri ya Mwenyezi Mungu ili kuwazuia maadui wa Mungu na maadui wa mtume wasilete madhara katika nchi.
Unafikiri Mtume angeacha makafiri wakauvuruga Uislamu, kungekuwa na dini leo? Sasa kuna aya watu wanashindwa kuzitafsiri au kuzijua sababu nzuri za aya. Kuna aya zimeshuka kusapoti pale wakati ule, sio kwamba sasa hivi hazifanyi kazi. Lakini ukiangalia sababu nzuri zimesapoti kudefense au kutea nguvu tukio lile la pale. Mfano katika sura Toba sura ya 9 111. Mungu anasema amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, wakitoa, wakipigania dini ya Mungu ili na Mungu akawalipe pepo. Wanaopigana katika njia ya Mungu wanaua na wao wanauawa. Na hii ndio ahadi Mungu alivyochukua katika Torati, Injili na hii Qur'ani. Mungu amelazimisha hivyo hivyo. Hivi hii aya kwa akili ya kawaida wanaambiwa watu gani maneno haya? Hii aya wanafarijiwa mujahidina wakati ule zama za Mtume, wako katika vita wanapigana. Mungu anawapa, anawahendo ili wafanye hima hima ili wakaipate pepo ya Mungu. Na ndio maana Mtume baada ya kumaliza vita alisema hivi, vita vikubwa tumemaliza, vita vidogo tumemaliza, vibaki vita vikubwa. Maswahaba walimshangaa Mtume, watu wameuawa, wamebaki vilema, watu wamelemaa, watu wametoka makwao, vita gani tena vikubwa? Akamwambia jihadi nafsi. Jihadi nafsi. Kama watu walikubali kutoa mali, wakapigana, wakafa mashahidi, vilivyobaki ni vita vikubwa kuliko vya upanga, jihadi nafsi, ambao ndio leo ni ngumu. Muislamu anakuwa ndani na matrilioni ya shilingi, yuko Tanzania, anataka akaombe kwa Waarabu ndio waje wajenge msikiti Afrika. Sasa wasema kweli hao watu wana imani? Juzi nimebidi nimhalasi mtu mmoja, wako kijiji kimoja Tabora huko Sikonge, wanajenga msikiti, anatuma kwenye mtandao anaomba msaada ukajengwe msikiti. Nikamuuliza hivi, ni kweli? Unajua kuna mambo mengine ya hovyo tu ya ajabu. Nikamuuliza shekhe, huo msikiti umebaki bei kama milioni 10. Nikamwambia milioni 10 hata ni kijijini tu zitawashinda milioni 10. Gawaneni tu kwamba kila Muislamu alete laki. Kwani laki moja kijijini hela nyingi? Ni gunia moja tu la mahindi. Na mtu analima mahindi anapata gunia 10, 15, 20. Anashindwa kutoa gunia moja la mahindi auze. Anaona ubahili, anatoka hapa anafunga safari au anatuma SMS. Waarabu walioko Omani au Saudi Arabia au Iraq ndio watume hela, au Emirates watume hela zije jenge msikiti Tanzania. Ili ni kundi la watu wenye maarifa. Hamna maarifa. Na Uislamu dini ya maarifa. Watu hawana imani. Sasa wewe umeshindwa kusupport dini yako hapa Afrika, paka Waarabu kuletea hela, hata hela Waarabu kuletea. Peponi wataingia Waarabu peke yao. Hata Waarabu na waombe hizo hela wametafuta kwa jasho, wamemwaga jasho. Wewe kwa nini ukutoa? Kwani pepo ni ya Waarabu? Kwa ndio naanzia hapo kwamba watu wasilazimishe vita kwa laumu Waarabu. Na wewe si Muislamu, nenda kapigane Palestine, nenda kapigane Somalia, nenda kapigane Iraq. Usiwaone Waarabu wajinga. Tena na wasifu sana Waarabu kutokudimbikiza maslaha. Wallahi na wasifu sana Waarabu, mna akili sana na mna maarifa. Na msikubali kuingizwa mkenge. Hakuna ubaya unaondolewa kwa ubaya. Ubaya wote unaondolewa kwa wema. Ubaya wowote unaondolewa kwa wema. Sasa Uislamu, Mtume alisema tumemaliza vita vikubwa, tumemaliza jihadi ndogo, bado jihadi kubwa. Sasa bahati mbaya ni kwamba Waislamu wengi tumebaki kwenye mifumo ya lawama. Kwa nini Waarabu? Kwa nini Waarabu? Hivi kwa dunia ya leo, dunia hii tulionayo ya sayansi na teknolojia, Waarabu wakakae wanatoa pesa kununua silaha za kuua watu? Waislamu wenzangu, kweli hiyo ndio dini? Tunarudi kwenye kile kisa cha Nabii Ibrahim. Tukimalizie kwanza, kama ni wewe ungefanyaje kwa sasa hivi? Ibrahimu amekubali mke wake akalale na mwanaume mwenzie, tena yeye nabii anasema na Mungu. Nabii ni zaidi ya rais. Hivi wewe tu mtu wa kawaida kawaida unaweza ukakubali mke wako akalale na mwanaume mwenzio kwa sababu ya unyonge? Hata akiwa ni rais utasema bora mimi nife tu. Ujinga huu siwezi kukubali, bora ni uwawe. Na sisemi uache mkeo akachezewa na mwanaume mwenzio, utakuwa duyuthi. Duyuthi ni mwanaume ambaye hajitambui, hana wivu na mkewe, na akifa haendi peponi, anakwenda motoni. Mwanaume lazima uwe na wivu na mkeo.
Lakini Mungu anatuletea hivi visa tupate ibra, tupate mazingatio kwamba yanayokufika usione ni mageni yako, watu wacha Mungu yaliyowakuta kabla yako wewe, hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata Muhammad alikuwa anafarijiwa akisikitika, anambia hazijakufika habari za Musa, hazijakufika habari za Musa, ili apate ibra kwamba kumbe alikuwepo mitume kabla yangu, alifikwa naye na watu wabaya. Sasa mtawala amelala na mtoto na mke wa Ibrahim, kila akitaka kumwingilia mwili wake wote unakufa ganzi, anashindwa. Mwili wako wote una paralyze, unakufa ganzi. Asubuhi alivyoamka alimuita Ibrahim akamwambia, sema ukweli, huyu nani? Ibrahim akavitafuta, sema ukweli. Ibrahim akasema mimi ni nabii na huyu ni mke wangu. Yule mfalme akaumia sana. Misri hapa, mbona historia iko wazi? Akaumia sana, akamchukua Hajil akamwambia, kwa kutubu kwangu kwa Mungu na kuonesha nimekuangukia nabii wa Mungu, mchukue mwanangu Hajil uende naye na mtoa sadaka, atakuwa kwako ni mjakazi. Nimefanya dhambi kubwa sana kutaka kulala na mke wa nabii, ndio maana Mungu alinizuia. Mungu aliweka pazia. Nabii huyo wa Mungu. Hivi tunajifunza nini haya yote? Kwamba Uislamu hakuna mtume aliyekuja kuleta vita katika dunia. Hakuna nabii aliyekuja kumwaga damu. Wasiokuwa Waislamu, mnajua mnachanganya. Hao wazungu mnaoona wanaenda kuua watu, hao sio Wakristo, na hapa kwa dini ya Mungu. Na hata Wakristo wa Kiafrika hao mimi nawashindwa wataka kuelewa akili zao. Sijui zinakuwaje tu. Yaani wao kila sehemu wakiona anapigwa Mwarabu, wao wanaunga mkono tu. Wakiona sehemu wanauawa Muislamu, wao wanasupport. Kumbe hamjui chochote maskini. Hamjui, mnajiingiza kwenye lawama kwa wale Wayahudi wanaoua Waarabu wa Gaza ambao ni Waislamu. Wale sio Wakristo, wale ni Mayahudi. Nao wazungu wanaotengeneza silaha hao sio Wakristo. Sidhani hata kama mimi nimekuwa Mkristo. Katika 10 command anazopewa Musa iko amri moja, Mungu anasema wala usiue, usizini, usiibe, usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako. Zile amri 10 alizopewa Mungu, siimo amri ya usiue. Sasa hiyo kwenda wanaua watu wamepata katika kitabu gani? Na katika dhambi kubwa Waislamu, dhambi mbaya ambazo Mungu amesema hazina msamaha siku ya Kiyama, kuiua nafsi isiyokuwa na hatia. Mtume anasema katika yale madhambi 6, ikiwemo kufanya ushirikina, kufanya uchawi, kukimbia jihadi katika imethibiti kabisa, haifai. Kwa nachotaka niseme nini? Waislamu tupunguze lawama. Hivi unafikiri kiakili ya kawaida Waarabu mapesa walionayo wangesema wawekeze kwenye mavifaru, ma nuclear, masilaha mazito ya kivita, alafu mzungu akipiga wanarusha ndege na wanapiga, Israeli ikipiga na wanapiga, hivi dunia ingekalika? Tuseme ule ukweli tu, Waarabu na wao wangekuwa vichwa maji kama alivyokuwa mzungu, waende wanaua wazungu hovyo, hii dunia ingekalika? Tulichokosa tu Waislamu, wallahi, na hapa ni ucha Mungu. Haya yote yanatokea, wazungu wanaua watu nini? Kwa sababu Uislamu haujatangazwa. Dini iliyokuja kukataza kuua watu bila hatia ni Uislamu peke yake, ndio dini yenye miko, ndio dini yenye miko. Na mnavyoona watu wanaendelea kuuana duniani ni kukosekana kwa dini. Dini ya Mungu kama ingetangazwa kwa ufasaha, ikasimamishwa katika nyoyo za watu, makundi ya kidini yakawa yanatoka. Acha makundi ya tablighi ya kutembea na masufuria misikitini. Hakuna mitume alifanya kazi hiyo, kutembea na masufuria msikitini, kuto kujadili dini ya mtu, kuto kumhubiri asiyekuwa Muislamu. Hivi hata mitume wangekuja na mambo hayo, nani angepokea hiyo dini? Watu watoke kama kina Dr. Zakir Naik, wale ndio wanafanya kazi ya Mungu. Kina marehemu Sheikh Ahmed Deedat wanakwenda kuzungumza na wasiokuwa Waislamu, wa Kristo, Wahindu, Mayahudi, wanaweka dialogue kwa kitabu. Tena wanakuja viongozi wao wale wakubwa, mnajadili, wanasilimu, na wale wengine wakishasilimu wanaona tumekuisha, wanasilimu na wao. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, na ndivyo maswahaba radhiallahu anhu walivyofanya. Mtume alimtoa Muadh bin Jabal kama sikosei, akamwambia nenda Yemen ukafundishe dini ya Mungu wakati huo, na akamwambia usile mali ya mtu. Yemen wale watu ni halalu kitabu, ni watu wa kitabu. Usipokuwa makini, ukianza kuwatoza zaka au sadaka, watarudi kwenye dini yao, watasema hii dini ni ya kodi. Sasa kawafundishe watu dini. Historia inatuambia Muadh bin Jabal alikuwa anachukua shoka, anakata kuni, anakwenda anauza, anapata pesa, anakaa anafundisha watu dini, na anatoa kidogo, anawasaidia watu, na yeye mwenyewe anapata riziki ya kula. Nani shekhe anayeweza haya? Hata mimi siwezi.
Hata mimi nazungumza hapa ninaweza nisiweze, lakini watu leo wameng'ang'ania mijini. Waarabu wangefunguka na nchi zote za Kiislamu, wallahi, kwenda vijijini kutoka Arabuni. Na mimi nashangaa, unamkuta mtu yuko Oman anakuambia mimi nafanya dawa. Oman unafanya dawa gani? Unamkuta mtu yuko Omani anakuambia nahubiri dini. Unatangaza dini gani Omani? Watu wote Omani ni Waislamu. Qur'ani inafundishwa mpaka shule primary, secondary, university. Qur'ani inafundishwa. Haya, unahubiri dini gani? Ukimwona mtu asali Omani ni mshenzi fedhuli, sio kwamba ajui dini, kaamua yeye mwenyewe kufanya maasi. Nchi zote za Kiarabu kaamua yeye mwenyewe kumwasi Mungu, lakini sio kwamba ni mjinga. Yaani huu ni ukweli usiokuwa na ubishani. Sasa kazi inayotakiwa wafanye Waarabu kwa pesa walionazo ni kuleta makundi mashekhe wenye uwezo, na kama hawawezi kutoka basi waje angalau wawafadhili makundi ya dawa, watoke watu wafanye mihadhara mikubwa vijijini, wajenge misikiti midogo midogo vijijini, wajenge madrasa vijijini. Hii kwa kifundisha dini Ulaya yote, Waarabu wapeleke pesa watu waende wakafundishe dini na kwa peni kwa dini ya Mungu. Haya mauaji yote yanaisha. Hatuwezi kuondoa mauaji kwa bunduki. Hii dhuluma yote itakwisha. Watu wataupata. Kwani ukisoma historia Umar bin Khattab alikuwa nani? Alikuwa mtu mzuri. Umar alikuwa anazika paka mtoto yuko hai. Umar alikuwa ni muuaji. Alikuwa muuaji. Khalid bin Walid kabla ya kusilimu alikuwa mtu mbaya kabisa. Lakini Khalid bin Walid alivyosilimu alikuwa mpole kabisa na akaifuata haki. Umar alikuwa simba, jeuri, kiburi kimemjaa kabla hajasilimu. Alivyosilimu akawa mtu mpole kabisa na mcha Mungu na mkweli. Nini? Dini ndio inambadilisha mtu. Sasa tutabaki tunalaumu bure, ni sisi wenyewe tumekosea utaratibu, na bado mpaka leo hatutaki. Hata humu Tanzania kuna watu ni majahili wako kwa vijijini. Kwa mimi nachotaka kusema ndugu zangu Waislamu, ili kuepusha haya mambo, dunia iendelee kwenye neema, ni nchi za kitajiri, nchi za Kiarabu zikubali zisikubali, ziandae watu watakaoweza kwenda kufanya mahubiri ya dini ya Kiislamu katika maeneo yasiyokuwa na Waislamu, kupeleka wasomi wa dini nchi za kimagharibi, Uingereza, Marekani, Ufaransa, Kanada, mpaka Israeli yote, pelekeni watu wa dawa. Huku Afrika leteni watu, kama muwezi wako watu huku, njooni muwafadhili, mna pesa. Dini bila pesa sio dini, ni uongo. Dini bila pesa sio dini, ni sala na sala bila udhu. Yaani sala mtu anaenda kusali bila udhu, sio sala hiyo, ni uhuni wake tu. Ndivyo ilivyokuwa dini bila pesa ni mambo ya kupoteza muda na kudanganyana. Kwa hiyo Waislamu tulipokwama ni hapo tu. Na wallahi kama tujapangalia hapo tutapigwa sana, zitapigwa sana nchi za Kiislamu. Mtawalaumu Waarabu bure. La tatu ni kwamba uongo umezidi Afrika. Sio kwamba Waarabu hawatoi pesa. Waarabu walikuwa wanatoa pesa Afrika, wanatoa pesa mpaka kwa sababu Mwarabu kweli mzima. Mwarabu akiambiwa dini ana support mapesa Afrika, watu wanakula. Mpaka leo mataasisi yote ya dini yamejengwa ni uongo mtupu. Husuda zimejaa, ushirikina kwenye mataasisi ya dini, wizi, unafiki mkubwa, kuchukiana wao kwa wao. Kila mmoja anataka aonekane yeye bwana mkubwa. Nini? Waarabu waleta pesa. Waarabu wanaleta mapesa, watu wanafungua makaunti yao wanakula. Na wallahi nakuapieni kwa dini ya Mungu, huwezi ukawa mcha Mungu na ukawa tajiri. Uongo. Mcha Mungu utakuwa tajiri wapi? Huwezi kuwa mcha Mungu na ukawa tajiri. Utajiri utakuwa nao vipi wakati wewe mcha Mungu ni mtu mwema? Na sifa ya mwema ni huruma. Huwezi kukuta watu wanadhalilika wewe unapita tu. Hao Waislamu wenzako unaowafundisha dini, lazima ukiona wanadhalilika utawasaidia. Lazima. Hata asiyekuwa Muislamu, Mkristo, ukimuona anadhalilika utatoa, utampa. Kwa sisi tumepoteza dira ya Uislamu kwa roho zetu mbaya. Tunataka tufundishe Uislamu kwa akili zetu, tuhubiri Uislamu kwa akili zetu, na tumejaa roho mbaya, husuda, uchoyo. Ukitaka kuamini kwamba Waislamu tuna matatizo, tuna husuda sana. Nendeni hata huko mijini mwangalie misikiti mikubwa. Wallahi. Nendeni mijini mkaone misikiti mikubwa. Misikiti haina darasa. Ni Ijumaa mpaka Ijumaa ndio hutuba. Na hutuba ya Ijumaa inatolewa watu wanasinzia, kuonekana kwamba shehe anasema maneno ambayo ya kufikirika. Anatafsiri aya anavyotaka yeye, roho mbaya tu. Mtu kang'ang'ania msikiti mmoja mkubwa yuko mijini, imamu awe yeye miaka yote. Hivi wewe imamu una elimu gani ya kutosheleza matatizo ya Waislamu? Una elimu gani? Misikiti ya mjini ilipaswa kuwa na msikiti mmoja una maimamu hata 7 8.
Ina maana kila siku bado salati magharibi darasa liwekwe. Kwa na shekhe anaweka darasa la lugha, anaweka darasa la hadithi, anaweka darasa la historia Islamic, anaweka darasa la Qur'an, tafsiri ya Qur'an, anaweka darasa la hadithi. Kila taaluma ya dini pawe na mashekhe kila siku anaweka darasa. Leo hii mijini kwa roho mbaya za baadhi ya mashekhe, mtu anataka msikiti mkubwa baki yeye na mpambe wake basi. Yeye anaona la, kumbe anaua dini. Abaki yeye na kibaraka wake basi. Yeye anaona la, kumbe anaua dini. Haiwezekani. Makanisa hamuoni, semi misikiti we kama makanisa, natoa mfano wa kimaendeleo. Hamuoni makanisa, hasa makanisa Katoliki, kanisa moja lina mapadri karibuni 10. Wallahi billahi, na wote wanakula bure, wanalala bure. Lina masista karibuni 15. Na kila misa wanaachiana, huyu misa atasoma huyu leo, misa saa 4 atasoma padri huyu, misa hii sisi Waislamu kila wewe shekhe una elimu gani? Uwe kila siku Ijumaa unatoa hutuba mpaka watu wanakuchoka. Wekeni maimamu misikiti. Sasa leo misikiti ya mjini watu wamepigwa dolo tu. Hakuna darasa lolote, ni fitina na majungu tu. Hiyo dini itaenda wapi? Watu hawasomi dini. Darasa ni elimu. Mtu anaposikiza maneno ya shekhe, shekhe asemi yake, anasema maneno ya Mungu. Mtu akienda msikitini kutoa darasa kidogo anaondolewa. Ondoka! Watu hutaki wewe swali sunna. Wewe salafi. Lakini hata akiwa ansari si anazungumza Qur'ani na Sunna. Swala la maulidi ni swala dogo sana katika itilafu katika dini. Na ansari sunna kadhalika hivyo salafi. Mtu wa madhehebu mengine haruhusiwi kuingia. Akitoa darasa hakuna, wewe mtu wa maulidi, hulafi wewe. Kumbe wao wanafikiri wanajenga dini, wanaua dini. Mashaka dini mnaua nyinyi wenyewe. Semeni tu kweli. Hakuna dini inaweza kenda kibubusa namna hiyo. Maarifa yetu ni madogo. Viongozi wa Kiislamu, maarifa yetu ni madogo. Viongozi wenye maarifa katika dini ni wachache. Wallahi na hapa dini ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimesilimu kwa muda mrefu, ni mzoefu na ujua kuwasoma watu na psychology ya kutosha. Uislamu unauawa na Waislamu wao wenyewe. Wao wenyewe tu. Matatizo yote duniani nimefanya research. Uislamu peke yake ndio unaweza kuleta amani. Dini zingine zote haziwezi kuleta amani. Na Uislamu peke yake ndio umekuja kuhurumia watu. Uislamu ni dini ya huruma. Anyway, tunazungumza kwa huruma ya dini, wala tumlengi mtu. Atakayetaka kuchukia achukie, atakayeona tuko right ya fly, lakini siri ya kumaliza matatizo ni watu kutangaza dini basi. Haya mambo hata wakati wa Mtume alikuwepo watu wajinga walikuwa wakiandaa silaha za mapanga kwenda kuua watu. Lakini baada ya kuja Mtume kaondoa hizi mila za kishenzi, watu wamestarabika. Kwa hiyo Waarabu kwa mnawalaumu kwa nini wanunui silaha? Kazi ya Waarabu, Waarabu ni Waislamu bwana. Kazi ya Muislamu sio kununua silaha za kwenda unaua watu. Kazi ya silaha sio kwenda unaua watu. Uislamu ni rehema. Sikilizeni haya maneno nakwambieni Waislamu mtapata shida bure. Nchi zote zilizoanzisha makundi haya ya Kiislamu ya kupigana bunduki, kundi gani limeshinda? Watu mwasababisha matatizo, watu wameishia jela, watu wamekufa, watu wamefungwa mpaka leo. Ina maana Mungu hawaoni au Mungu hawasikilizi? Mujahidina fi Iraki fi Palestine, Allahumma salli al muslimina wal muslimati ya rabbil alamin fi kulli makan ya rabbil alamin. Lakini wallahi kila leo Yahudi anapiga Waislamu na anaua. Yani dua inavyoombwa ndio anaongeza juhudi kuua. Hivi kwa nini? Ni kwamba dua inaombwa, watu wanaoombewa ni Waislamu, wameshakosea. Mungu hawezi, hana nafasi ya kuwasikiliza watu wanaochanganya haki na batili. Mungu anasema msichanganye haki na batili mkaficha haki wakati haki mnaijua. Sisi tunachanganya haki na batili, tunaficha haki. Mungu atatupaje nusura bwana? Hatuna subra. Dua inaombwa kila siku Dar es Salaam hapa Tanzania nzima, watu wanaomba kunuti kila siku. Ijumaa iliyopita nimesali msikiti mmoja, dua imepigwa kunuti si ya kawaida. Mungu ainusuru Palestine. Lakini Mungu hayuko namna hiyo, hatuwezi kumpangia sisi kazi ya kufanya Mungu. Haiwezekani. Yale aliyotuambia Mungu si hatutaki, ila yale tunataka sisi tunataka Mungu ayakubali. Inaingia akilini. Hata wewe kama una mtoto, mtoto umemzaa mwenyewe alafu ni mshenzi kweli kweli mtoto. Usivute bangi anavuta, usizini anazini, usiibe anaiba, usinywe pombe anakunywa. Alafu yule mtoto akitoka akija amelewa na kuomba hela, Anakuja kwa adabu, baba shikamo. Ungekuwa na adabu ungeacha kwanza una ukukanya. Huna adabu wewe, siwezi kukupa pesa yangu. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Mungu atupe nini sisi wakati sisi Mungu tumeshindwa kumkubali anayotaka? Kwa haiwezekani, tunapotezeana muda tu, tunajidanganya tu. Sasa nirudie tena kwamba watu wengi wamekuwa wakiuliza haya mafuta, naomba mnisikilize ndugu zangu Ndugu zangu, naposema mafuta haya mafuta haya naomba muyatazame vizuri sana. Hii ni dumu la lita 5. Haya mafuta ni dumu ya lita 5. Lita 5. Toka juzi nimepunguza gharama na nimewatajia watu, narudia tena ili mtu asije akapiga simu huko anahangaika. Mafuta haya ni zeituni, zeituni original inayotoka Palestine, kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Wataalamu wenye, mimi hapa Tanzania hakuna zeituni bana. Hii mimi naletewa. Tunao watu duniani wanatuletea, tunalipa, wanaleta. Haya mafuta kwa kweli, kwanza hata ukisikia harufu yake unaweza ukachanganyikiwa. Mafuta haya hata mtu awe na shetani na uchawi na mikosi yote tunayopeana, haya mafuta. Mafuta haya ni zeituni ile original. Nitakuelezeni kazi zake, lakini kwanza ngoja nieleze. Mungu ametaja ndani ya Qur'an katika sura Nuru. Mafuta haya kwa kweli nashindwa hata namna ya kueleza, ni mafuta ya hatari sana. Yamefanya mambo mazito mbele yangu, na kila anayekuja anayemtumia hakuna anachofanya ila anatoa shukrani kwa Mungu kwa kuweza kumfikishia mafuta haya. Sasa tungetaka mapesa namna ya kuwafanyia ulaghai watu, tungefanya ulaghai. Lakini hapa kwa dini ya Mungu hatuko huko sisi kama mtu anavyofikiri. Hiki kichupa kimoja hiki tungeuza hata 50,000 mtu angenunua. Lakini lengo sio kufanya hayo mambo. Pesa kila mmoja anataka, hakuna mtu asiyetaka pesa, lakini iwe ya halali na haki. Chupa hii ndogo inafungwa humu, baada ya kutoka humu inafungwa humu, na hili karibuni ni dola karibuni 400 na kitu mpaka 500, zaidi ya dola 400 mpaka kufika hapa. Hii ni very expensive. Na hii chupa kama hii tumesema mtu ataipata, tunapunguza mwezi huu ili watu kuwatia imani, watakaotumia sasa ndio watakuwa mabalozi wa kueleza ukweli. Kweli Bwana Mwaipopo anasema kweli. Sasa chupa hii ndogo hii ni shilingi 10,000 ya Tanzania. 10,000 ni hela ndogo sana ukilinganisha na mambo ya washirikina wanavyowadanganya watu. 10,000 ni hela ndogo sana hii. Ukitaka 10 chupa hizi ina maana ni shilingi 100,000 ya Tanzania. Ukitaka 5 ni 50,000. Ukitaka 2 ni 20,000. Kwa watu wa nje Ulaya bei ni hiyo hiyo, wala iongezeki wala ipungui. Sababu kuna wengine wanatamaa akisikia mtu yuko Holanda, bwana chupa moja 50,000. Hapana, tusifanye namna hiyo. Tuwatendee watu haki tu. Popote akiwa atakiwa bilioni wewe mpe, akipona atakupa sadaka. Sadaka ni hiari kwamba nakushukuru inshallah, nimetoa kwenye nyumba yangu ya ibada na wewe sheikh uliosababishia kupona. Ni bora zaidi. Sasa chupa hii ni shilingi 10,000. Lakini nataka mnielewe hapa, ndio nataka ni summarize vizuri. Kuna mtu ana maradhi ya muda mrefu sana sana. Hii chupa moja peke yake inaweza isikutosha. Kuna mtu mmoja anaweza akatumia chupa moja tu na akapona. Na kuna mtu mwingine anaweza akatumia hizi chupa hata 5 mpaka akisema ushehe muongo ndio anapona. Haya mambo yako kama maradhi tu ya hospitali, kila siku anatolea mfano. Kwa mtu asije akafikiri kupata tu chupa moja hii atapona au kupata chupa moja asipone. Unaweza ukala chupa moja ukapona au ukatumia chupa moja usipone. Matumizi yake ni kupaka mwili mzima kama mafuta ya nyumbani tu, lakini usipake mafuta mengine unapotumia haya. Jambo la pili, kama kuna kitu tumboni utakuwa unakunywa kifuniko hiki kidogo. Jambo la tatu, naomba hapa sasa ndipo Waislamu mnisikilize kwa makini sana. Watu wengi wanalogwa. Maradhi mengi, mtu anaweza kalogwa kisukari, anaweza kalogwa pressure, anaweza kalogwa ukimwi, anaweza kalogwa ugonjwa wote, hata kansa, chochote unaweza ukalogwa. Sisemi maradhi ya Mungu au ukimwi wa Mungu au kansa ya Mungu. Kama unahisi sukari hii au uchawi ni wa kishirikina, kila ukila dawa haifanyi kazi, tumia kwanza mafuta haya. Na kuna wengine wanapigwa mpaka stroke na mashetani yale majini mabaya, ba ana paralyze. Na bahati mbaya wengine wana majini yale ya kupanda, wengine wanaenda kwa waganga wa kishirikina. Akienda kwa yule mganga, yule jini anasema nataka pete ya dhahabu, anatengenezewa pete anavikwa. Wallahi billahi, jini hatoki. Umeshampa anachokitaka, anatoka vipi sasa? Oh, nataka damu ya mbuzi, anachinjiwa, anapewa damu ya mbuzi. Haifai. Kuchinja ni dua moja kubwa sana. Kuko hivi, naomba mnisikilize. Kuchinja sio haramu, lakini unachinja kwa ajili ya nani? Ya shetani au ya Mungu? Kama unachinja kwa ajili ya Mungu ni ruksa. Chinja kwa ajili ya Mungu, Tengeneza nyama, wape maskini na watoto yatima na watu maskini, wewe usile. Ile ndio dua kubwa, wewe utatengekewa mambo yako. Jambo la pili, dua ina muda wake. Ndio nawaambia kila mtu. Mtu anakuambia shehe, tusomeni dua. Dua si tunafanya. Tena tunafanya dua zetu za usiku. Na dua ni bure, ila ukitaka kutoa sadaka utatoa tu mwenyewe. Lakini ndugu zanguni, dua si lazima useme. Kuna mtu anataka, hana mke, anataka dua. Kuna mtu hana kazi, ipo dua ya kazi. Kuna mtu ana maradhi, ipo dua kuondoshea maradhi. Kuna mtu maradhi yamegawanyika na ukimwi. Yaani kila mmoja ana dua yake na maombi yake. Sasa wewe ukisema tuniombeni dua, si tunakuombea dua labda. Tunakuombea dua labda Mungu akupe mke. Kumbe una wake wanne ila una maradhi. Haya, wapi na wapi sasa? Kwa mnapopiga simu lazima ujipange kwamba shehe na tatizo ili na ili na ili, tunakupatia ya mafuta unalipia na dua inakuja kufagia. Biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kila kitu. Na wallahi ukiona unasoma dua, unasoma Qur'ani, haimzalilishi jini. Jini anapanda, wala yule mtu mwenye jini haathiriki chochote. Nenda ukajitafakari wewe Qur'ani unayosoma, wewe unanuka ubaya ndani ya kinywa chako. Au wewe ni muovu kuliko hata wewe shetani. Au unachokisoma ukijui, unasoma tu Qur'ani kama kusali. Hilo ndio inawezekana. Lakini Qur'ani ni upanga kwa shetani. Ni panga, ni moto kwa shetani. Sasa kuna watu wanamsomea jini, anakaa anambembeleza jini, bwana jini silimu. Jini na shekhe, unambembeleza shetani ibilisi lahnatullah. Kamuingia mwanadamu anamtesa, unambembeleza shetani ibilisi huyu. Huyu aondoke. Ndio maana watu nawapa mafuta haya. Sasa mtu ukiwa na shetani au umelogwa, dalili hizi lazima utakuwa nazo. Dalili ya kwanza ni kupata maradhi yasiyotibika hospitali. Dalili ya pili, maumivu makali ya kichwa upande mmoja. Dalili ya tatu ni kuota ndoto za kutisha. Dalili ya nne ni kuwa na hasira sana unapokuwa nyumbani. Dalili ya tano ni kufanya kazi bila kupata pesa. Dalili ya sita ni kupata pesa lakini inatoweka tu hujui inakokwenda. Dalili ya nane ni mtu kushinda ndani tu. Dalili ya tisa ni kuwa mchafu sana. Dalili ya 10 kuwa msafi kupita kiwango na kupenda manukato. Dalili nyingine ni mtu kila wakati mgogoro na mke wako, kutamani kuacha au bila kuacha bila sababu. Dalili nyingine kukataliwa na wanawake, wachumba wanakuja wakutaki, wanakata uchumba, au wewe mwanaume wanawake wakutaki kuwaoa. Dalili nyingine ni kuota unapaa. Dalili nyingine ni kuwa na mikosi mpaka watoto wako wanakuita mchawi, au familia yako yote haipati maendeleo. Watoto wanasoma lakini hakuna wanachokisoma, wanabaki na digrii zao kwa majumbani, mnaangaliana na wazazi wote. Dalili nyingine ni watoto kuzalia nyumbani, watoto wa kike hawaolewi, watoto wote wanazalia nyumbani. Hivyo nafikiri Mungu ndio kataka watu waziniwe wazalie nyumbani. Ile ni dalili ya ushirikina. Ni wazi kwamba mna uchawi wa kifamilia. Na hakuna shetani mbaya kama shetani anaitwa jini ashki mahaba. Lakini bahati mbaya watu wengi wanashindwa kujua huyu mtu dalili zake. Huyu kiumbe ni kiumbe mbaya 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 mno mno. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na hata usio kwa Muislamu, huduma yetu tunaitoa na tunatuma hata kwa DHL. Popote ulipo tunakutumia kwa DHL. Ukiwa Ulaya, ukiwa Marekani, ukiwa Arabuni, tunakutumia mafuta haya kwa DHL. Na wale watu wanaoshindwa kabisa kufanya tendo la ndoa, wanaoshindwa kufanya tendo la ndoa, tunao dawa yetu inaitwa Hakuna Kulala. Brother, hakuna kulala kweli utaenjoy. Hiyo bei yake ni nyingine, utanipigia nitakunongoneza kwa simu. Ukiwa Marekani, Ulaya, wapi tunakutumia kwa DHL, unalipia transport na dawa unalipia. Na ukiwa hapa Tanzania tunakutumia mkoa wowote ule. Naomba nieleweke hilo ndugu zangu. Ni Uislamu haushindwi na kitu. Nitashindwa mimi, utashindwa wewe, lakini Uislamu, Qur'ani haishindwi. Kwa hiyo yeyote mwenye matatizo, namba zetu hizo hapo za WhatsApp. Nje ya nchi tupigieni kwa WhatsApp. Ukiwa ndani ya nchi tupigie hivyo hivyo kama ilivyo. Ndani ya Tanzania usipige WhatsApp. Na wale watoto ambao wanakwenda shule vyuoni hawaelewi. Mtu anasoma shule nzuri, walimu wazuri, haelewi. Mtoto anasomeshwa madrasa Qur'ani, haelewi. Mpaka ya mafuta, tumia ya mafuta. Kuchukiwa kazini bila sababu yoyote, wenzako wanapanda vyeo, umebaki pale pale tu, umebaki ubishi tu. Mimi najua sana nimesoma. Sasa kama umesoma mbona upandi cheo wenzako wanapanda? Mimi nimesoma na masters yangu. Wewe masters yako inakusaidia nini? Watoto wadogo wanatoka chuoni wanaingia kazini wanapanda, wewe umebaki pale unatuma mafaili tu. Jielewe kwamba wenzako wameshakufanyia ushirikina, wamekufanyia uchawi. Na unalogwa tu, wewe usilogwe wewe nani? Kama mitume walichezewa na wachawi, unalogwa tu. Unalogwa tu asubuhi mchana kwa hapo unalogwa tu.
Ukiona unalogwa uchawi kupati, mshukuru Mungu kwamba ya Rabbi umeninusuru na uchawi, na kushukuru Mwenyezi Mungu Bwana wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu unayewalinda waovu na wema na wabaya. Mwenyezi Mungu unayewalinda waja wote. Mshukuru huyo Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo. Anao nafasi ya kukulinda na usikate tamaa. Jua yuko Mwenyezi Mungu aliyempigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtoa Maka mpaka Madina, aliyemweka mtume katika msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas akampeleka mbinguni, akaenda kuona ukweli wa Uislamu, aliyempa Mungu Mwenyezi Mungu aliyempa Muhammad nguzo tano, sala tano. Huyo ndiye atakaye kutetea wewe na kukunusuru wewe na mazingira machafu sana. Mna laana ya Mungu kwa sababu mnawatesa watu na mtakwenda motoni kama mkifa bila kutubu. Na wallahi na hapa jehanamu iko na mtaiona kwa macho, shimo la moto wa jehanamu mtaingia. Washirikina, mnatesa watu sana wachawi, mnasumbua watu sana wachawi, mtakwenda motoni nyinyi wachawi na majini wote mnakwenda motoni, mnaotesa watu. Mwogopeni Mungu nyinyi wachawi. Tizama macho yenu yalivyokuwa mekundu kwa uchawi. Tizama hilo zee. Mnakuwa wachawi namna hiyo nyinyi wazee nyinyi. Jamani, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Naomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Uislamu dini ya neema na ni dini ambayo Mungu ameridhia. Tuje tuishi kwa wasa, tuzaane. Mungu akasema uweni wawili, watatu mpaka wanne. Utaoa wanawake wanne huku nchi na vita. Utaoa wake wanne unaenda kupigana. Wewe wake wanne ustarehe. Muislamu hanywi pombe, havuti bange, havuti, yani hana mambo yoyote. Hata wake wanne wakushinde kuoa. Unaoa wake wanne na maana unastarehe na wake zako. Sasa utastarehe wakati nchi na vita? Utastarehe wakati unaenda kupigana? Kwa ndugu yangu Muislamu, mimi naomba niishie hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.